Bana, sisi kabla ya kuingia ndani ya Black and White na kuonyesha vitu gani ambavyo tunavyo, kuna namna tunachukuliana maelezo hapo.
Ndio.
Unajua safari ni ndefu au vipi?
Ndio. Sawa.
Safari ni kubwa sana, kuna changamoto na vitu kaa hizo. Tupate kujua bwana, wewe safari yako mpaka hapo ambapo umefikia ilikuwa kwa vipi na imekuwaje mpaka hapo ambapo umefikia?
Yeah.
Safari yangu katika mziki.
Yeah, sure.
Mi mziki nimeanzia katika nchi ya Uganda kwa sababu mi nilisoma Uganda elimu yangu ya sekondari form 1 mpaka form 6.
Okay.
Niliweza kusoma kule na shule ambayo nilikuwa nasoma ilikuwa ni international school na kulikuwa na mambo ya opportunities kwa wanafunzi wenye vipaji, basket, mpira, mambo ya kuimba. So mimi nilikuwa, kwa sababu nilikuwa ni Mtanzania, kuna watu wanapenda sana Kiswahili na wakijui. Kwa walikuwa wanakuja wananiomba, bwana, naomba niandikie nyimbo au mistari ya Kiswahili.
Yeah.
Nilikuwa nafanya hivyo na wakiperform kwenye stage, kwa sababu mimi nilikuwa sifanyi mziki kabisa mpaka namaliza shule sijafanya mziki wala sijawahi kuperform shuleni, lakini nilikuwa nawaandikia watu ambao walikuwa wanafanya na wanaperform kwenye stage, watu wanapenda kile wanachofanya.
Yeah. Yeah.
Wale watu ambao nilikuwa nafanya nao walikuwa wanani-inspire mimi kwamba hiki kitu ambacho sisi unatuandikia au unakifanya kwa ajili yetu unaweza kukifanya pia, ila tu unahitaji kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kufikisha wewe kufika hapo ambapo ulipo. Kwa hiyo nikaanza, nilivyorudi Tanzania baada ya kumaliza elimu yangu form 6, nikaanza kujikutanisha na watu wa studio na nini, then nikaendelea na uandishi, lakini nilikuwa najifunza pia production, kufanya mixing na mastering taratibu taratibu, na asilimia kubwa ya nyimbo zangu namshukuru Mungu najirekodiaga mwenyewe, nafanya mixing mwenyewe, then namuita producer anafanya mastering, zoezi linakuwa limeishia hapo.
Yeah. Noma sana.
Yes.
Bana, njia si unaziona hizo ambapo watu wanazopita. So rahisi unajua kufika pale ambapo watu unaona wamekuja wametokea tu vitu kaa hizo.
Hey, yeah. Yeah, for real. Lakini nilichopenda ni kusikia kwamba ana record pia ana mix mwenyewe kabla ya kuja kumleta engineer afanye mastering, right? Labda hii elimu ya mastering, unajua right now kati ya vitu ambavyo vinasumbua sana kwenye mziki ni ile sasa msanii ame record, right?
Yeah.
Mixing, right? Kuna umuhimu gani wa kujua au wa kufanya mixing zako wewe mwenyewe?
Producer, unajua kukaa kwenye kompyuta muda mrefu, akili pia inachoka na nini.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine nikaa najifunza mwenyewe online. Kuna baadhi ya sehemu online naangalia ambavyo wanafanya, nakuja na practice kidogo kidogo, nikaweza kuweza kufanya baadhi ya vitu, then vitu vingine nakuja namuuliza producer na nielekeza hapo nafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaanza kujifunza mambo ya kusafisha sauti ukiwa na rekodi na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo taratibu taratibu nikaendelea kujifunza mpaka hapa nilipofikia, na uwezo wa kujirekodia naweza nikafanya mixing, ila mastering ndio namuita producer aje kufinalize kile ambacho mimi nimeweza kukifanya.
Yeah.
Noma sana. Niko kwenye peji yako mshikaji wangu hapa, naendelea kukusoma vizuri.
Yeah, and girl, me want for you all, yo. Put me arms right around you. Girl, you give me the tightest hold me ever get in my life.